Gari lenye usajili namba T 537 DNC na tela lake T 241 ARG aina ya FAW likiwa limebeba kemikali aina ya salfa likiwa kwenye barabara ya Mbeya kuelekea Tunduma, fika kwenye eneo hili ambalo nimelitaja, dereva alishindwa kulimudu gari kwenye huu mteremko, na matokeo yake likasababisha ajali ya kugonga magari 6, bajaji 4 na pikipiki moja, na matokeo yake kusababisha vifo vya watu wawili mpaka sasa na majeruhi 10 ambao majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu kwenye hospitali ya taifa ya kanda, hospitali ya kanda mkoa wetu wa Mbeya.
Kwa eneo hili wakati tunaendelea na ujenzi wa barabara ya njia nne, tungeliomba sana wenzetu serikali pamoja na hawa watu wa TANROADS, tungeomba upande huu wa kushoto kama unapandisha kwenda Simike, wangejaribu tufukie basi huu mtaro ili kama kunatokea na breakdown za namna hii mtu aweze kujiokoa kwa upande wa pili.
Kuna ujenzi unaendelea sasa hivi wa barabara ambao hatujapendezewa. Maeneo riski yenye matukio, eneo la kwanza tukilizungumza, achana na Mbalizi, ni ile eneo la hapa kuanzia Meta, Simike mpaka hapa Mbembela ambako kuna ushahidi wa hii ajali nyingine. Sasa tukiona Wachina wanakwenda na vifusi, wanakwenda nane nane wakitanua barabara, sidhani kama ni jambo lenye mashiko. Hata kama ni serikali huwa inasema tunaomba ushauri, basi mimi naishauri. Kitendo cha kwenda kufanya marekebisho kule, kwanza kutanua barabara kule, hakuna movement, hakuna majanga kama haya ya kijamii. Vema waache wasitishe kule, wasogee hapa.
Jamani, tunaomba Rais atusaidie hii barabara kwa kweli. Kwa kweli jamani, ajali imezidi hapa Mbembela. Kuna ajali nyingi kila wakati, kila wakati ajali zinatokea.
Sababu ya kuanzia hapa ni kwamba kama unavyo barabara inajengwa katikati ya mji. Katikati ya mji kuna pia huduma nyingine, kuna umeme, kuna maji, kuna simu. Kwa hiyo sababu kuu ya kuanzia eneo la mji kabisa katikati ni kwamba kwa tunaruhusu kwanza miundo mbinu kwanza itoke. Miundo mbinu ya maji, miundo mbinu ya umeme, miundo mbinu ya simu.
Ewe mteja wa ITV Independent Television Limited, kampuni yetu imekurahisishia huduma ya malipo kwa kuwa karibu na wewe kupitia simu yako ya kiganjani kwa kukuletea huduma ya kufanya malipo ya matangazo yako madogo madogo na pia matangazo ya vifo kupitia Vodacom lipa namba 54222145. Jina litaonyesha ITV Independent Television. Kwa lipa namba hii unaweza kulipia kutoka mitandao yote ya simu. Karibu tukuhudumie katika ulimwengu wa kidijitali. Kwa mawasiliano piga simu namba 0767777147 au 0684302014 na 02227775914. ITV Super Brand Afrika Mashariki.